Juu ya geto langu kwa yalonikuta.
Mwenyekiti, mwenyekiti, ujio wangu hapa mimi ni kwa ajili ya mwanangu. Sasa hivi imetimia masaa 24. Mwanangu kafichwa na ninajua amefichwa. Kila kitu nimetambua mwenyekiti. Kwa hivyo naomba uelewe kabisa kuhusu mwanangu, tusije kulaumiana.
Logo, kuna kipindi natakiwa ujitambue. Kuna wakati ukifika, Ashura sio binti yako.
Una maana gani?
Ashura ni mali ya serikali. Kwa hiyo kuchukua sheria mkononi utajikuta ukaa sehemu mbaya. Umeshakuja kutoa taarifa serikalini, acha vyombo vya usalama vifanye shughuli zake. Tunapokuhitaji tutakuita ili uje kutupa ushirikiano. Kwani unamtambua alifanya kitendo hicho?
Sio kumshuku, namfahamu kabisa na wala sio mwingine. Ni Poshi tu huyu, mzee Poshi huyu. Mwaka huu hata nitambua na kuambia sio mwaka wa kucheza na mimi. Kucheza mtoto wangu.
Vipi shoga? Kuna mpya?
Hata sielewi shoga yangu. Naona hofu tu inaendelea kunitawala. Ila ninachoamini mimi, mwanangu atakuwa amefichwa kimiujiza, sio kwa ukimya huu.
Makubwa shoga yangu. Amina mimi nilimbana. Ila kaniambia Ashura anatembea na Chomba na mpaka Chomba ametoweka.
Ah.
Ah, shikamoo. Shikamoo mama. Shikamoo.
Shikamoo mama. Lioni kwanza macho yake yalivyomtoka. Kama mgoni kakutana na mkwewe. Ina maana wewe haujui kwamba hii barabara inapita na watu wazima eh? Na kinachokukimbiza huku nini? Yaani vijana wa siku hizi. Hey. Nia yako nivunje mguu au? Sasa nimepata picha. Namsubiri mzee Logo, naenda kuwasha huko huko nyumbani kwao.
Yeah.
Ha?
Ina maana anamfungia mwanangu mimi na anajipigia vile anavyovitaka tu.
Geto ndo lililonipoza.
Hey. Ha! Alafu ile ilipotoka kwako, ha? Hamadi nimepishana naye pale.
Ha?
Yaani ghafla hivi na akaniangusha na chini kabisa.
Mimacho imemtoka.
Ghetto,
Utasema kama una mkwewe kanga imemdondoka. Hey. Kumbe ndo mchezo wake. Sasa ameuwasha moto. Yaani hii taarifa akiipata baba yake. Hey. Sijui kitatokea nini.
Haya shoga yangu, acha niende uje kukupa udaku.
Haya poa, mimi nipo tu.
Haya.
ghetto, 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 ghetto. Laiti ningejua thamani ya geto langu, nisingeruhusu kuzigusa shuka zangu. Stress zanisumbua.
Nini dhamira ya kuvua nguo? Una safari ya wapi?
Hapana. Nabadilisha tu.
Mchevu, ulishawahi kula mayai ya bundi?
Geto ndo lililonipoza. Geto lililolila.
Hapana. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Geto ndo lililonipoza.
Tafsiri ya haya yanayoendelea, tutakuwa tuna mkosi.
Mimi mwenyewe sielewi. Naona mzunguko mzunguko tu mia yusha. Labda nikuulize tu. Kwani mwanzo ulikuwa ushafanikiwa kuchimba shimo?
Geto ndo lililonipoza.
Ni wazi umechanganyikiwa mdogo wangu. Hivi unahisi hata dakika 5 au 2 ziliisha? Mimi nimetoka nafika mpaka eneo la tukio, sina panga, sina jembe.
Pili, hata kiwanja chenu hapa sijui kinaishia wapi. Mungu tu ikasema nije hapa nikuulize wewe tutapata wapi jembe au uende ukanisaidie kunionyesha na mpaka tuchimbe sehemu sahihi, tusije tukachimba kwa watu. Si ndo nakutana na hii kiswaswadu rafiki yangu.